Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube hii ya Showtime Updates. Bifu jipya linatokota katika mitandao. Ni bifu kati ya akina dada wawili ambao wote kiukweli ni wachambaji wazuri na wote kiukweli ni wazungumzaji wazuri. Wote kiukweli wana maneno ya shombo, wote kiukweli wana matusi ya haja. Na mmoja kama kamchokoza mwenzake hivi, na ndio maana nikasema kwamba hii story lazima nikuletee leo hapa kwenye Showtime Updates. Kwanza, mmoja ni mrembo wa zamani, of course alishawahi kushiriki Miss Ruvuma kama sikosei, na akachukua taji la kuwa Miss Ruvuma, then baadaye akaja kwenye Miss Tanzania, na kwenye Miss Tanzania kwa bahati mbaya hakupata nafasi ya kufua dafu. Ni maarufu sana kwa sababu ni socialist mmoja mkubwa sana, anatumia sana mitandao, lakini pia amekuwa anapenda sana stunt, anapenda sana kiki, anapenda sana kuzungumziwa, anapenda sana kufanya interviews kwenye radio ama kwenye TV ama popote ambapo labda pengine utamuhitaji. Namzungumzia Isabella Mpanda aka Miss Bella ambaye amekuwa akitrend sana kwa nyakati tofauti tofauti. Sometimes kuna matukio ambayo yamekuwa yakitukia, amekuwa akijitokeza akizungumza, na of course akizungumza yeye anakuwa anatengeneza stunt ya maana kweli kweli. Na wa pili of course ni Diva the Bawse ambaye ni mtangazaji wa Clouds na ni socialist pia mmoja mkubwa sana kwa sababu anatumia sana mitandao, na hivi karibuni ameingia kwenye headline sana baada ya beef lake ama feud yake kati yake yeye pamoja na WCB ama Diamond Platnumz kuwa kubwa sana kiasi kwamba mpaka Diamond alipata nafasi ya kuitisha press of course na kumjibu Diva. Sasa lately Diva amekuwa akifanya interviews nyingi na amekuwa akitembea sana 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 katika radios mbalimbali kwa ajili ya kupromote kazi yake mpya. Of course yeye pia ni artist na ana kazi mpya sasa hivi ambayo amefanya na baadhi ya artist wa Afrika, Jamaica pamoja na Bongo, na of course Bongo amemchukua msanii kutoka Kings Music, anaitwa Kili. Sawa, ana promote sana hiyo. Sasa katika interview hizo amekuwa akizungumzia vitu vingi sana, na of course pia amekuwa akizungumzia masuala ya kuolewa ama yeye kuingia kwenye ndoa na issue kama hizo. Na kikubwa ambacho alipata nafasi kukizungumza ni kwamba anahitaji kuolewa kwa mahari, yes, ya shilingi labda milioni 500. Mahari ya shilingi milioni 500 ndio inaweza ikamtoa kwake na ikampeleka kwa huyo mwanaume, na ni kauli ambayo imetengeneza mijadala mirefu sana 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 katika mitandao na kwingineko. Sasa Miss Bella TZ kupitia Instagram account yake Isabella Mpanda amepost hiyo picha na kuandika, sasa nasikia kuna bibi kizee anasema anataka mahari milioni 500. Kwa kipi haswa? Ule ufupi na sura pana kama kiboko, likono linene kama tembo. Akaweka emoji ya kucheka. Akaandika tena, dada anaringa yule, yani angekuwa mzuri au mrefu sijui ingekuwaje. Akaweka emoji ya kucheka moja na nyingine ya kucheka kawaida. Sawa. Ameposti hii muda sio mrefu na of course ni screenshot ambayo inatembea sana sasa hivi katika peji nyingi sana za umbea ama za udaku za Instagram. Sasa na ndio maana pale mwanzoni nikasema kwamba mmoja kamchokoza mwenzake, Isabella kamchokoza Diva the Bawse. Sasa kitakachotokea kwa kweli sikijui, lakini najaribu kuvuta picha, najaribu kufikiria, yani jibu ambalo Diva atalitoa kwa Isabella sijui litakuwaje. Yani najaribu kuimagine namna ambavyo itakuwa. Nasema hivyo kwa sababu Diva ni mmoja kati ya kina dada ambao wanajua sana kutumia Instagram na ni mchambaji mmoja mzuri sana na ni mtu mmoja ambaye anajua vizuri matusi, si ndio? Na ni mmoja kati ya kina dada ambao wanapenda sana stunt. Lakini pia Isabella Mpanda ama Miss Bella pia naye ni vivyo hivyo, ni mchambaji mzuri sana na anajua kweli kweli matusi, si ndio? Lakini pia anajua vizuri sana kuitumia Instagram account yake. Sasa Isabella amechokoza moto, na huo moto sasa tusubiri majibu kutoka kwa Diva itakuwaje. Sawa, endelea kustick hapa hapa kwenye YouTube account hii ya Showtime Update kwa sababu jibu ambalo Diva atalitoa kwa Isabella hapa hapa tutaliweka na hii story tutakuja nayo hapa. Lakini nataka uache comment yako hapo chini ama uweke maoni yako hapo, utuambie kwamba hili beef jipya unalionaje kati ya Isabella Mpanda pamoja na Diva the Boss. Unalionaje hili beef jipya? Weka comment yako hapo chini, kama kuna swali lolote liulize, mimi nitalijibu. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe kwenye account hii ama kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Make sure unabonyeza pia alama ya kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare story hii na ndugu jamaa na marafiki. Sawa, beef jipya mjini sasa hivi, Isabella Mpanda ama Miss Bella pamoja na Diva the Boss. Stick hapa hapa kwenye Showtime Updates, tutakujuza kitu gani hasa ambacho kitafuata.